Tulikuwa tunahangaika mpaka inafikia hatua tunakwenda tunashinda kisimani kutwa kwa swala zima la maji.
Tulikuwa tunapata shida kubwa kwenda kulimbika, mpaka ilifikia stage watu tunataka kuuliwa usiku, tunaamka masaa 8 masaa 9 kwenda kulimbika maji.
Wapo wanawake waliopata madhira ikiwa ni pamoja na kupoteza maisha, wengine kubakwa, pamoja na hata kunywa maji ambayo sio salama, kwani mwanamke ni nguzo ya nyumba. Anapokuwa ameondoka na kupata maji ambayo sio salama, watoto wanahangaika wanapotoka shule, wanakuwa wanapata huduma ambayo sio stahiki.
Walikuwa kuna foleni, wakienda saa 10 basi kurudi saa 4.
Kata ya Kagera ilikuwa haina maji kabisa ya bomba, na wananchi walikuwa wakipata maji kupitia visima, na walikuwa wakiamka usiku kuanzia saa 3 na wanarudi asubuhi. Kwa hiyo hata shughuli za uzalishaji ilikuwa ni mgumu.
Kata hii ya Kagera ina jumla ya wateja tunaohudumia wenye maji safi na salama ambao kwisha unganishwa majumbani yao, jumla yao ni 760 na tuna magati 18 ya kijamii. Kwa wale wateja ambao hawapati maji moja kwa moja kutoka kwenye maunganisho tuliounganishwa kwenye nyumba zao, basi tuna jumla ya magati 18 tunawahudumia, ambapo wanaenda pale wanachota maji kwa ajili ya matumizi yao mbalimbali. Katika kata hii ya Kagera yenye mitaa minne ikiwemo mtaa wa Mkese, Kibwe, Kaswe pamoja na Mngumile. Mitaa hii yote imefikiwa na inapata maji mengi salama na yenye kutosheleza.
Na maji katika kata yetu ya Kagera kwa kweli hayakatiki, muda wote yapo, na yakikatika ni kwa muda mfupi, na huenda kumekuwa na changamoto fupi ambao wataalamu wanakuja kurekebisha.
Kwa kweli tunashukuru sana, sasa hivi tunapata maji kwa wakati, na ukweli wa Mungu, mahangaiko tulikuwa tunahangaika, sasa hivi tunamshukuru Mungu, tunashukuru serikali. Kwa kweli tunashukuru diwani, tunamshukuru mkurugenzi, tunamshukuru mbunge kwa msaada mkubwa aliotuletea wa maji. Sasa hivi tunapata maji kwa wakati.
Natoa shukrani za dhati kwa serikali yetu ambayo inaongozwa na Mama Samia ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Mungu ambariki sana. Kwa sasa adha ya maji asilimia 90 imekamilika. Kwa hiyo tunatoa shukrani za dhati, tuna enjoy, tunafurahi. Maji sisi wa baba tunapata kwa wakati, tunaoga, tunapendeza. Kwa kweli Mungu awabariki sana.
Tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, kwa kuweza kutupatia fedha jumla ya bilioni 42 zilizowezesha kukamilisha chanzo kipya cha maji cha Amani Beach. Pia kipekee kabisa tunamshukuru Waziri wa Maji Juma Hamidu Aweso. Kimsingi yeye ametuhimiza sisi watendaji wake kuhakikisha hatuzoei shida za wananchi, kuhakikisha tunafanya kazi usiku na mchana kwa ajili ya kutatua matatizo ya wananchi, hususan hasa hasa katika kata hii ya Kagera.
Niseme kwa hakika tunaipongeza sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan akishirikiana na Waziri wa Maji Juma Aweso, lakini pia na mbunge wetu ambaye pia anafanya kazi vizuri sana, si madiwani wa kata ya Kagera kwa manispaa ya Kigoma Ujiji. Kwa kweli tunashukuru sana kwa mradi huu na tunaomba tu KUWASA muendelee kuendelea kutandaza mtandao wa maji katika maeneo ambayo pengine yatakuwa hayajafikiwa, lakini kwa kata ya Kagera nina hakika maeneo makubwa yanapata maji na wananchi sasa hivi hawahangaiki, na hata ukiwaangalia wananchi wa kata ya Kagera wanapendeza.
Asante Mheshimiwa Rais kwa kututua ndoo kichwani.